Ni matumaini yangu mahali popote unasikiliza upo salama kabisa. Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment ukiwa na Papa Masifa kutoka Uingereza. Kama ndo mara ya kwanza ya kuingia kwenye channel yetu, tafadhali ni kuombe tu uweze kubonyeza alama ya subscribe ili uwe unapata yote ambayo yanakujia kupitia Masifa Entertainment. Watu wameshaongea, na mwaka jana tuliweza kupiga story na Doxido Dona, akasema mziki wa Joshua Promise umeshuka, ni kama Joshua ameshuka. Hiyo ilikuwa ni mwaka jana. Hadi sasa watu wameendelea kusema neno kama hilo, lakini Masifa tunaendelea kufanya utafiti na kujua. Na leo nakuja kuongea tu kwa ufupi, tuangalie je, na kuuliza watu ni kweli mziki wa Joshua Promise umeshuka, na umeshuka na ni sababu ya nini imefanya Joshua Promise mziki wake unashuka. Moja kati ya sababu kubwa ambazo inaonekana Joshua Promise ameshuka kimziki ni kwa sababu ya moja kati ya waimbaji ambao mara nyingi wamekuwa wakiwakompea pamoja, ambao walikuwa kama wana kusema huyu ndo bora, mwingine anasema huyu ni bora, ni James ya Nguvu. James ya Nguvu sasa hivi ukiuzungumzia mziki wa gospel Marekani, unazungumzia James ya Nguvu ndo mwanamuziki ambaye anafanya vizuri na ana wimbo sasa hivi ambao unafanya vizuri na kila mmoja anakubali kwamba huyu wimbo wa James wa Nguvu wa Kibembe ambao ameachia ni moja kati ya bonge la wimbo. Bila kusahau ni wimbo wa Kibembe. Wakati James ya Nguvu anaachia wimbo huu, Joshua Promise naye pia aliachia wimbo wa Kibembe. Sasa mashabiki walitamani kuona nyimbo hizi mbili watu wakiangalia ziwe zinakimbizana kwa viewers au kwa kutazamwa mara nyingi. Lakini cha kushangaza, ukiangalia wimbo wa Joshua Promise zaidi ya mwezi mmoja, wimbo wa James ya Nguvu zaidi ya mwezi mmoja, lakini angalia viewers. James ya Nguvu anakimbilia kwenye 200,000, lakini Joshua Promise huku hata 50,000 imeshindikana kufikisha. Shida ni nini? Kama nilivyosema, kwanza shida ni kuona kwamba mziki wa Joshua unaonekana umeshuka ni kwa sababu James ya Nguvu anafanya vizuri. Na kwa nini Joshua Promise ni kweli mziki umeshuka? Aidha ni watu tu ndo wanaona. Mimi kuna mambo mengi nataka kujaribu kukuonyesha hapa. Najaribu kukubaliana na watu ambao wanasema Joshua Promise mziki umeshuka. Joshua Promise ndani ya siku 5 hivi ameachia audio mbili ambazo ukichanganya zote audio mbili hazifiki hata kwenye 1,000 viewers. Sijui hata kwenye 500, 600 hazifiki. Joshua Promise alikuwa ni msanii ambaye akiachia audio kupiga 1,000 viewers kwenye YouTube ndani ya masaa 24. Leo anaachia kazi. Ni kitu gani kinasababisha viewers au watu kutokufuatilia kazi zake ni nini? So leo naongea au nitauliza hiyo swali, watu wajaribu kutuambia ni kitu gani kinasababisha watu kutokufuatilia tena mziki wa Joshua Promise kama walivyokuwa wanafanya zamani. Mimi nitajaribu kuenda kufanya tena utafiti wangu ili nikija kuongelea kwa undani niweze kuja na vitu ambavyo vinaonekana. Kama nilivyosema, ukiingia kwenye YouTube sasa hivi kuna kazi ambazo Joshua Promise ameachia, lakini hizi kazi hauwezi ukaziona watu wakiplay challenge au kuna watu wakishare hata link. Shida ni nini? So endelea kuwa na sisi Masifa Entertainment ili kuendelea kupata yote ambayo yanakujia kupitia Masifa Entertainment.